Yetu tulikuwa tunatarajia kupata matokeo ya ushindi, kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini football ndivyo ilivyo na kilichotokea kimeshatokea. Tumepata sare, ukurasa wa leo umeshafungwa, tunaangalia mechi zijazo.
Alex Ngai mbele yako na viongozi wote wa Young Africans tukiwa jukwaa kuu, mashabiki pembeni yenu wameimba hatumtaki kocha aondoke, aondoke.
Haondoke.
Kama viongozi mmepata ujumbe gani na mnatoa neno gani kwa hizi kelele ambazo wanazipiga mashabiki?
Shabiki kazi yake ni kushangilia, aidha kudhomea, umeona? Kwa hiyo hiki kinachotokea ni moja ya sehemu ya mpira, lakini tumesikia maoni yao, tunasikia kelele zao wanazopiga na wanachokizungumzia. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira.
Uliwahi kuzungumza kwamba wale ambao wanasema kwamba mfumo wa Yanga ni kama haueleweki, hawajui mpira. Pengine hao ambao wanasema waondoke ni miongoni mwa wale watu ambao hawajui mpira.
Mi nadhani kila mtu ana hisia yake ambayo inakuwa imemtawala ndani ya kwenye kichwa chake. Kwa hiyo naheshimu maoni yao wanayoyatoa, tunaheshimu, tunayachukua. Tutaangalia pale penye umuhimu, kama patahitajika kufanyiwa kazi atafanyiwa kazi, lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea kumpa support mwalimu.
La mwisho, kama viongozi, msimamo wenu kwa kocha?
Ni mwalimu wa Young African, bado tunaendelea kumpa support mwalimu.
Kila.